Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Philip Mpango anasema bana, zinahitajika tafiti za kina pamoja na mikakati katika kufanya mapinduzi ya kitamaduni, kubadili tabia ya mazoea yasiyofaa yanayojitokeza katika jamii hivi sasa ambayo ni kikwazo kwa maendeleo.
Ndio. Hatari. Ndio. Ndio.
Dr. Mpango anasema hayo jana wakati akifungua mkutano wa kusherehekea miaka 30 ya taasisi ya utafiti wa uchumi na jamii inayofanyika jijini Dar es Salaam, ambapo ametaja baadhi ya mazoea ya tabia hizo ni pamoja na kutojali muda, kutokuwa na uaminifu mahali pa kazi, pamoja na kutumia njia zisizofaa katika kupata kipato.
Ndio. Moja. Mbili. Hii ndio ile jana pia alisema vijana waache
Kwenye tabia hizo hizo pia akazungumza kuhusiana na vijana kupenda watu wakubwa wakubwa wa mama.
pale sasa
Mashangazi.
vijana waache mishangazi.
Vijana acheni kupenda ma-aunt au mashangazi.
Mashangazi yale makubwa makubwa. Lakini pia nimependa kiuhalisia. Tunamsikia?
Tumsikie hapa, msikie hapa makamu wa rais.
Sawa, tumsikie alafu tuende naye.
Usimsemee.
Simsemee.
A culture that is not conducive to rapid development, and I see this in a number of areas. They include an entrenched behavior of not valuing time as an important resource. As such, lack of punctuality at workplaces, meetings, and
Sawa, changamoto ya sauti lakini mambo yatakuwa mazuri. Lakini anasisitiza kwamba ni muhimu kuangazia tabia nyingine kama vile matumizi makubwa ya fedha katika anasa kuliko kuweka akiba, ikiwemo uchangiaji zaidi katika matukio ya sherehe na tafrija kuliko kusaidia gharama za elimu na matibabu kwa familia za kipato cha chini.
Yes. Ni kweli. Mimi nakubaliana na Mheshimiwa Makamu wa Rais kwa asilimia zote kwamba siku hizi kwenye swala la tabia kwa vijana wetu limebadilika.
Kwamba
Na sio kwa vijana wetu, kwa watu wengi sana sasa hivi tabia zimebadilika. Sawa bwana eh? Na ni wachache sana ambao unakuta wanaenda na tabia zile ambazo zimenyooka kama ambavyo anazungumza. Ni kweli kwenye issue ya kujali muda, wengi sana hawajali muda siku hizi. Watu wengi sana. Wewe weka miadi na mtu ndio utakapogundua kwamba swala la muda sasa hivi baadhi yetu tunafeli na tunakwama. Hata kama ukimwambia mtu bana tunakutana saa 6, saa 6 anakuuliza saa 6 ni dakika ngapi ba? Ba tunakutana saa 6 kamili. Tena usipobainisha kwamba tunakutana saa 6 kamili ndio umeisha kabisa. Kwamba atafika pale saa 6:30 anakuambia saa ngapi? Saa 6.
Na wengine na sema tushaingia kwenye mfumo mpaka tunafikia hatua sasa ukitaka kukutana na mtu saa 10 inabidi umwambie saa 7.
Yaani nimefika saa 6. Kwa hiyo issue unamwambia unamwambia saa 7 ni mapema ili
Yaani tunadanganyana hivyo ili tufidie hiyo.
Alafu sasa tumezigawa saa siku hizi. Yaani imefika sehemu tunasema kuna saa za Tanzania afu kuna saa za kizungu. Anamwambia bwana saa 7 ya kizungu ndio akuelewe kwamba uko serious saa 7 kamili.
Ndio nakuelewa.
Lakini ukimwambia bwana saa 7 ya Kitanzania anajua kabisa chuma saa 10, saa 11.
Saa 10, 11.
Lakini pia hata kwenye swala la fedha amezungumza kitu kizuri sana. Unajua siku hizi ukiugua angalia kama watu wanaweza kukuchangia kwa haraka. Waambie watu jamaa mimi naugua, nahitaji shilingi kadhaa. Yaani inawezekana milioni 2 tu. Tazama kama hiyo fedha utaipata kwa wakati. Lakini ikitokea sasa hoi au umefariki, michango inakuja haraka sana. Tazama harusi haraka sana. Amezungumza kitu kizuri. Kimsingi kweli siku hizi yani tabia sio wale ambao tulikuwa tumetoka huko kukimbiliana kwenye shida na vitu kama hivyo. Kwenye anasa pesa nyingi sana unaweza kutumia, lakini mtu huyo huyo ambaye unatumia naye kwenye anasa, hebu kazungumze naye akata naumwa, bwana ndugu yangu siko vizuri, nahitaji pesa yako shilingi kadhaa tu hapa.
Da.
Tukamwambia bwana aya jana tu nimetoka kufanya kitu fulani.
Mambo yawezi kuwa mazuri.
Kwa vijana ndo kabisa. Na nilikuwa kwenye moja ya group uliibuka mjadala mkubwa sana baada ya kauli hii ya makamu wa rais kashare pale, akamwambia bwana sasa wenyewe pia wanalalamika au ambao ndo wanaitwa wasichana kina mama wakubwa wakubwa hao mshangazi.
Kuhusu shangazi. Hii jina sijui lilitoka wapi.
Jina hilo jina si kwa kamusi kama lipo aisee.
Jina fulani hivi. Sasa bado tunashindwa kuita shangazi zetu.
Tukasema sasa basi mule wenyewe wakawa wanalalamika, wanasema vijana wakiacha kutupenda tutapendwa na nani?
Shangazi na unaweza usimuite sababu unaweza kuogopa. Nasema hapendi tena. Wajomba hawapendi.
Anasema wajomba wataka dogo dogo change, yani wamebadilishana hivi.
Wajomba wabadilishana. Jamani.
Wajomba wataka dogo dogo change na wenyewe sasa inabidi
Morning Express.
Bwana, kapitia kwenye ukurasa wa Instagram wa East Africa TV.
Ndio.
Utakutana na simulizi bana ya bwana Hamisi Omari na mke wake ambao wao bana ni wanandoa walioishi miaka 17 lakini hawaoni.
Kapo moja nzuri.
Miaka 17 hawaoni.
Hawaonani pia.
Hawaonani.
Hawaonani.
Yani hawajawahi kuonana na walikutana huko huko kwenye makongamano ya walemavu wakapendana, wana watoto wao na mmoja pia kati ya watoto wake ni mlemavu wa kuona pia wa macho.
Wenyewe Mlemavu wa macho, yeah.
Kwa hiyo na hiyo kuna simulizi hiyo, amesimulia mengi, kutaweza ukapita hapo. Ukipata nafasi tunapozidi kwenda kesho wapi utaiweka hapa, utamleta hapa, utawaleta hapa.
Ijumaa Inabidi tutapambana hapa uisikie simulizi.
Ijumaa tuwalete hapa, waje wasimulie hapa wenyewe.
Sasa nzuri.